Ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, mjiepushe na hii tabia mbaya ambayo alitukataza Mtume, alituonya Mtume, alitutahadharisha Mtume. Ina madhara makubwa. Alafu kwa miaka hii pamoja na utandawazi inakwenda kwa kasi. Kwa wanamume imekuwa sana na kwa wanawake imekithiri, na ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kwa yule ambaye ana tabia hiyo. Hata sala zako hazifuti madhambi ya tabia hiyo, hata hija ukihiji haifuti madhambi ya tabia hiyo, hata saumu ukifunga haifuti madhambi ya tabia hiyo, hata zaka, hata swadaka haifuti madhambi ya tabia hiyo. Bali kinyume chake, unaweza ukafunga, ukatoa zaka, ukahiji, ukasoma Qur'ani, ukahitimu Qur'ani, ukafanya dhikri za mchana na usiku, ukatenda mema kem kem, alafu siku ya Kiyama kwa sababu ya tabia hii chafu uko nayo, hayo yote uliochokea, thawabu zikakutoka, unaziona zinaenda kwa wale uliowafanyia hiyo tabia chafu. Tabia gani hiyo? Alghiba, utesi, kuteta, kuvuga bandi. Watu wanatetana sana, wallahi thumma wallahi, wengine mpaka kwenye message za simu watu wanatetana, kwa sababu wanahisi labda huyu wanayemuongelea ni wao wawili tu ndio wanajua chenye wanaongea. Wanasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu sirra wa akhfa, Mwenyezi Mungu anajua ya siri na yaliyofichamana, anayajua. Alghiba, utesi, kuteta. Subhanallah. Wama alghiba, kuteta manake ni nini? Wanamume wanatetana sana, wanawake ndo kabisa. Aliulizwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume ndo aliwauliza maswahaba, amekaa na maswahaba wake akamwambia, ataderuna mal ghiba? Mtume anasema maswahaba, ataderuna mal ghiba, hivi mnajua kuteta ni aje? Au kuteta ni nini? Maswahaba walikuwa hawana ujuaji wa kujitia kimbelembele kama Mtume anawauliza. Mara nyingi walikuwa wanapenda Mtume akiwauliza swali wanamuonesha kama hawajui ili waipate faida kutoka kwake. Qalu, wakajibu wasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na wewe mtume wake ndio mnajua kuteta nini maana yake. Qal, Mtume akajibu akasema, kuteta maana yake dhikruka akhaka bima yakra, dhikruka akhak bima yakra, kuteta maana yake ni kuzungumza habari za ndugu yako, za mwenzako, za rafiki yako, za mtu, lakini mwenye habari zake akijua kama umesema atachukia. Nimeeleweka maana yake? Nifuate vizuri. Kuteta maana yake ni kuzungumza habari za mtu, za mwengine, za ukweli, si kwamba unamzidishia, ni ukweli kabisa, lakini mwenye habari zake akijua umesema atachukia. Hiyo ndio kuteta. Mfano, kuna watu wana maradhi ya kukojoa wanapolala, si wapo? Katika wanawake wamo na katika wanaume wapo. Akilala anajikuta tu amekojoa, labda miaka na umri umekwenda, na ndio ukweli. Wewe ukaenda umekaa mkundu wasema Rasulullah ni jamaa na makanzu yake ule. Ah, jamaa pale ni mtihani shekh. Akilala biashara inaharibika. Swali linakuja, akijua atasema ni kweli atakushukuru umetoa habari ya kweli, umemteta. Kusema habari za mwenzako za ukweli, lakini mwenye nazo akijua atachukia. Ili nieleweke zaidi, kuna binadamu walivyo, hata neema zao wanazo, wanazificha na hawapendi wengine wajue kama wanazo. Wapo. Mtu ananunua nyumba hataki watu wajue. Mtu ananunua gari hataki watu wajue.
Watu leo wameenda mbali, kuna mwingine mpaka anaoa hataki watu wajue, ili atukubali, ili alimo, ili la kuoa unaficha hamna. Na ndio maana dini ikasema tufanye walima ili tufanye nini? Tuitangaze ndoa. Hakuna la kubunda hapo. Kwa hiyo mtu amenunua chake, anamiliki chake, hataki watu wajue, sio ulete ujuaji. Ufikie mmoja kwa habari, jamaa kanunua nyumba nyingine, umetumwa, umemteta, ingawa ni ukweli, kwa sababu mwenye nazo akijua atafanya nini? Atachukia. Dhikruka akhaka bima yakrah. Maswahaba wakawa makini, wakamwambia ya Rasulullah. Wa fi riwaya qila, mmoja katika maswahaba akauliza, ya Rasulullah, araaita in kana fi akhi ma aqul, unaonaje kama yenye nitamzungumzia, yenye nitazungumza kuhusu ndugu yangu, lakini ikawa ni ukweli, yenye nitamsema kwa wengine ndugu yangu, lakini ikawa ni ukweli, vipi? Ni ajabu. Kama hiyo mifano nimetoa hapo mwanzo. Mtume akasema in kana fi akhika ma takul, kama kwa mwenzako patakuwepo yale uliyosema, fakad ikhtababta, utakuwa umemteta. Ukienda kuzungumza habari zake ambazo ni za kweli, lakini akizijua atachukia, utakuwa umemteta. Kisha Mtume akampa na faida akasema, wa in lam yakun fi akhik ma takul, na ikiwa yenye umeenda kuzungumza ya mwenzako si kweli, fakad bahatta, utakuwa umemzulia min albuhtan. Na hili la pili ni libaya kuliko la kwanza, yaani kwenda kueleza habari za mtu alafu ni za uongo. Yaani unakaa mkono, ule jamaa ni kikojozi, kumbe hakojoaji, unakuwa umemzulia. Ili ni mbaya zaidi kuliko la mwanzo, na yote Mungu ameyaharamisha. La yaghtab ba'dhukum ba'dha, jamani, msitetani. Hii tabia inamong'onyoa wallahi thawabu za mtu. Ukitaka faida kasome hadithul muflis ambayo kila Muislamu anaijua. Atadiruna mani al-muflis, na kila mtu anaijua. Kule mwisho Mtume anasema ya'ti yawm al-qiyamati wa kad shatama hadha, alimtukana huyu, wa kadhafa, na alimchafua huyu, wa daraba, na alimpiga huyu hadha, wa akala mala, na alikula mali ya huyu, dhulma hiyo sasa. If ile kumchafua, kumsengenya, kumteta umekwisha. Ndio maana ukiona mtu anakuletea habari za mwenzako, kuwa kama alivyokuwa Sheikh Al-Hasan Al-Basri rahmatullah alayhi, mmoja katika masalafu saleh. Jamaa mmoja alikuja tena katika wanafunzi wake, anakuja kwa Sheikh fulani anamteta mwenzake fulani, Sheikh ana tabia za hivi na hivi, anaanza kumwambia. Sheikh alimwambia stop, kabla hata hajamaliza. Jamaa kanyamaza, anafikiria labda anataka kupewa pongezi. Kisha Sheikh anambia hivi, ash-shaytan lam yajid rasulan ghaira, yani hivi shaitani Ibilisi hakupata kijumbe wa kumtuma kwangu kinyume chako. Wafuzeni watu hivi, mtu anapokuletea habari unaambia, yani hivi Ibilisi hakupata wa kutuma isipokuwa we, yani kwa lugha nyingine wewe ni kijumbe wa nani? Ibilisi. Tabia ya binadamu kaka, kama ulikuwa hujui, akikuletea habari jua na za kwako anachukuaga anapeleka. Haiwezi kuwa tu njia moja, haiwezekani. Wewe na tabia akija bwana, bila mnakuwa nayo kijiweni vile. Akija na habari sikia mwingine, mpeni kwanza kiti, subiri. Maana kuna watu wanapenda sana za kusikia. Mpeni na wengine ngoja anza mwanzo. Mnamla mtu mpaka mnammaliza. Mko mnampa thawabu zenu, na kesho siku ya kiyama ni mazito. Alghiba min kabairi dhunub, kuteta ni katika madhambi makubwa, kama alivyosema masalafu saleh, allati la tukaffiruha as-salat wala sadaqa wala siyam wala al-hajj. Ni madhambi ambayo sala haiyafuti wala sadaka haiyafuti wala hija haiyafuti wala somo haiyafuti. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Nini maana ya qawlan sadida? Ittaqullah kila mtu anajua.
Enyi Waislamu, ya ayyuhalladhina, enyi Waislamu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mola wenu. Tumeshataja ucha Mungu ni aje. Baada ya hapo Mungu asema waqulu qawlan sadida, na muwe wenye kuzungumza ukweli. Imvuga kuri ni bake. Wallahi thumma wallahi, afadhali watu wakuchukie kwa ukweli wako kuliko watu kukupenda kwa uongo wako. Afadhali watu wakuchukie kwa sababu unasemaga ukweli kuliko watu wengi wakupende kwa sababu unasemaga uongo. Kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazito. Kuna kile Kiarabu ambacho maamuma wote wanakijua, qul lilhaq walau kana, somo wote wanakijua. Sema ukweli hata kama ukiwa ni mchungu. Nini maana uchungu? Hata kama unaumiza. Wafaransa wanasema la verite blesse, ukweli unauma, lakini useme tu juu ni ukweli. Kuna mtu anaona umoja danganye, la yajuzu, la yajuzu abadan. Na wallahi thumma wallahi, kama watu wangekuwa ni wakweli kwenye nyanja tofauti za madaraka ambayo Allah amempa kila mmoja, jamii ingepona. Hasa vijana wengi katika ile lugha ya ukosefu wa adabu, kutongoza kwa malengo ya kuoa, mko waongo sana. Unaenda unamdanganya binti wa watu, unataka kumuoa, unamwambia una nyumba, una kiwanja, na wakati mwingine unaenda kumuonesha nacho kabisa, kumbe maskini ya Mungu ni kiwanja labda cha ndugu yako yuko nje. Na wengine wasiokuwa na aibu wanaenda muonesha na nyumba, na wao jinsi Mungu aliwaumba wanapenda vitu, wanaona hapa hapa, halafu umeshamuoa, ameshaingia ndiwa, anakuja jamani escrow. Subhanallah, cheni kitu hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hiyo aya inajulikana, Mwenyezi Mungu alionyesha kama alivyosema Sheikh, akasema ukimcha Mwenyezi Mungu na ukawa msema kweli, sawa na aya Allah anasema yusih lakum amalakum. Faida ya kwanza mtaipata ni hivi, Allah mambo yenu yote atakutengenezeeni, na huyo ndio ukweli. Mkiwa wa kweli mambo yenu yote yatanyooka, sio wenyewe mtakuja kuyanyoosha, Allah atayanyoosha. Wallahi nakuapia, wallahi nakuapia, inauma kama uongo unakuwa sana Muislamu. Uongo ni mwingi sana, na inakuwa ni mbaya kama utakifiri uongo katika utangazaji wa dini. Wakati mwingine ahadi za uongo, wakati mwingine kuwaelekeza watu katika uongo. Subhanallah, tujitahidi tuweze kuwa wa kweli. Tukiwa wa kweli, faida ya pili, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atatufutia madhambi yetu, kwa sababu hata umeanguka makosa, Mungu atajua ni ibilisi kakuteka, si Mungu anaona. Lakini umejipanga mwenyewe kwenda kuyakosea, si Mungu anaona. Kama ukutubia, Mungu atakuadhibu. Tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu, tuweze kuwa wa kweli.